Kwanza nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniepusha katika ile athari ambayo ilikuwa iko usoni kwangu leo. Pili, nishukuru majirani zangu, wananchi wa Junda, hususan vijana wa mtaa huu kwa ajili ya kutokea na kusaidia hii situation kwa haraka. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Leo asubuhi mwendo wa saa 1 hivi kumetokea muhuni ambao mimi siwajui na wakakuja kuvamia nyumba yangu wakishout kwamba lazima leo tukuue. Na katika harakati ya kwamba milango imefungwa akavunja vioo kama vile ambavyo mmeweza kuona pale, na pia wakapiga huu mlango, lakini kwa sababu ni hardwood hawajaweza kupata access. Gari yangu pia kama vile mmeweza kuona imeweza kugongwa, lakini lengo kubwa walikuwa wanashauti ya kwamba lazima mheshimiwa tukuue. So mimi niko hapa kusema ya kwamba licha ya kwamba ninaghadhabishwa na tukio hili, lakini nimeichukulia kama political attack, kwa sababu mimi na wakazi wangu wa Junda walionichagua haijatokea kwa hali yoyote nikawa nina ugomvi na wananchi wangu ambao ninaishi nao vizuri. Hata mkiangalia kwa mtizamo vile hapa kuna kaa, it's an open door policy, hakuna hata fence hapa, kwa sababu mimi wananchi wangu ninawaamini, wana upendo mkubwa na mimi. Kwa hivyo moja kwa moja sina sababu ya kufikiria kwamba kuna jirani ama mwananchi wangu aliyenichagua mimi ya kwamba ana uchungu aina yoyote ya kwamba aje atake kuniua hapa. Na ile kitu mbaya zaidi, mtoto wangu alikuwa yuko nje pale anaweza kukunywa uji akiwa na msichana wangu wa kazi. Amepurwa jiwe ambayo ingempata mtoto wa mwaka 1.5. Jameni, hata kama ni siasa, najaribu kuimagine kama hii jiwe ingepata mtoto sasa hivi ningekuwa tuko wapi? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, madamu nilichaguliwa kufanya kazi hii, mimi ni lazima nihakikishe ya kwamba nitarepresent wananchi wangu wa Junda na Mombasa at large. Hakuna vitisho vya aina yoyote ambavyo vitanifanya mimi niweze kurudi nyuma katika majukumu yangu. Nisisitize tu, kama kufanyia watu wa Mombasa kazi itagharimu roho yangu, niseme ya kwamba niko tayari, lakini hakuna vile jambo ambalo linaweza kukoseka katika serikali hii ama katika uongozi niwe nitanyamaza kwa sababu ya kwamba nimetishiwa ama kuna hofu ya aina yoyote. Kwa hayo mengi na machache, nishukuru zaidi members wangu, waheshimiwa wenzangu kwa kutoka kwa haraka na kujasimama na mimi mdogo wenu. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini ile kitu mmenionyesha leo, mmeonyesha wazi ya kwamba mko na udugu na nyote ma MCAs, nia yenu ni kuhakikisha kwamba hakuna mwenzenu ambaye atatishiwa kwa hali yoyote ile ili aweze kurudi nyuma kimajukumu yake. Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Nimeumia kwa mkono, lakini mimi zaidi nisisitize ya kwamba nawashukuru wakazi wangu kwa kukuja kunirescue katika hatari ambayo ilikuwa inanikodolea macho. Asanteni sana.
Labda tukio hili ushaweza kuandikisha ripoti yoyote kwa maafisa wa usalama?
Maafisa wa usalama wa nafikiri kumetokea jirani mwema ambaye kwa sababu mimi nilikuwa niko katika tension yenye singeweza hata kupiga simu, lakini nishukuru vile vile naamini kuna wakazi wema wameweza kupigia polisi simu na wakaweza kufika kwa wakati. Kwa hivyo wamefika hapa, japo baadaye wamesema kwamba niende niandikishe statement. Yes.
Kwa majina ni Franklin Makanga, MCA wa Chaani. Na mimi niko hapa kusimama na ndugu yangu Sylvester Kai kuweza kukemea tukio hili ambalo hii ni ishara kwamba kuna watu wameanza kubabaika. Na kubabaika huku ni kwa sababu bunge la Mombasa limeamua kufanya kazi yake. Kufanya kazi yake kwa kumtetea mwananchi wa Mombasa, kufanya kazi yake kwa kuhakikisha kila mmoja amewajibika katika majukumu ambayo alichaguliwa kuwa kiongozi kwayo. Na tuseme hivi kwamba sisi kwanza hatutauzua uoga. Hatutauzua uoga Kwamba tukose kufanya kazi yetu ya oversight na representation kwa sababu ya watu wachache ambao hao wanaona kujinufaisha badala ya kumfanyia kazi mwananchi, kwao hilo ndio muhimu. So sisi tunasema mheshimiwa, tuko na wewe, na kama wameamua kuua MCAs basi naona kutakuwa na matanga mengi kuanzia sasa mpaka 2027, kwa sababu sisi wengine tulishakufa kitambo, tunangoja kuzikwa. Kwa hivyo wananchi wetu tuwaambie sisi tuko pamoja na nyinyi, na mheshimiwa usiwe na wasiwasi. Na kosa kubwa zaidi ambalo umelifanya wewe ni kusema kwamba wananchi wa Kisauni, wananchi wa Junda na wakazi wa Mombasa wapate haki yao ya mashamba, na ukasema pia vilevile mawaziri wawajibike na gavana afanye kazi yake. Sasa kama hilo ni kosa la kumletea madhara hata kuweka maisha yako hatarini, basi Mwenyezi Mungu atakulinda. Kwa wale wenye mapesa watatumia pesa zao vurugu na vita na uhuni, maana si mara ya kwanza mambo kama haya ya kihuni kufanyika. Na ndugu yangu Katana, tunajua hii wewe ndio next, wanakukujia, lakini tukwambie wewe baki na msimamo wako ule ule wa kulifanya jambo la sawa, kuhakikisha wananchi wamewakilishwa kwa njia inayostahili. Na mimi narejelea hivi, kama wamesema watawaua MCAs, mjitayarishe kuwa na matanga 42 ndani ya Mombasa, kwa sababu haturudi nyuma mpaka haki ya wananchi ipatikane na wananchi wapate haki pia ya kimaendeleo kulingana na sheria na rasilimali ambazo tuko nazo hapa kama gatuzi la Mombasa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Alan Katana, lakini wengi wananiita 1GB. Mimi ni MCA wa kule Shanzu. Kwanza nitoe pole zangu kwa Mheshimiwa Sylvester Kai ambaye ni mheshimiwa wa hapa Junda. Mimi nataka kusema hivi. Hii mumefanya kwa moyo wa mtu muoga itaonekana ni kitu kikubwa. Lakini ukweli ni kwamba kama wewe ni gavana, kama wewe ni mbunge, hufanyi kazi yako, sisi tutakukujia, maana tunachotaka ni huduma kwa wananchi. Sasa kama vijana watatumika kwa kuendeleza siasa za madhara kama haya, basi ni taasisi za usalama zikaweze kuchukua hatamu, maana sisi kama ma MCA wa Mombasa County tuliamua ni ya kwamba lile bunge halitatumika kuwa rubber stamp ya kupitisha vitu ambavyo havifanyiki mashinani. Kama unaambiwa ripoti ya leo ni vijana watano waliokuwa hapa, wanne wamekimbia, amebakia mmoja ameshikwa na sasa yuko katika kituo cha polisi. Polisi walioondoka na huyu kijana, mimi nataka niwapongeze kwa sababu mmeondoka naye mapema. Kama mimi Katana ambaye ni mwavuli wa Kisauni nilikuwa sijafika. Ela kalawera zafika Katana kanga ukire haha hiyo. Kwa sababu hivi vitu mara nyingi tunapokaribia misimu ya kisiasa kunaundwa vijana. Kwanza tatizo hilo liko Kisauni sana. Vijana wanaundwa ili kuhangaisha watu wanaotaka kutetea haki za vijana. Mheshimiwa Kai, nimekuja nikupe nguvu ya kwamba ukiona waheshimiwa ma MCAs wote wako hapa, tunaye Mheshimiwa Balo kutoka Chuda, Mheshimiwa Morgan kutoka Mtopanga, tuna Mheshimiwa Makanga kutoka Chaani, Mheshimiwa Milka ametoka mbali huko Bamburi, tunaye senior mwenyewe Mheshimiwa Maimuna, na tuko na Mheshimiwa Letarazi kutoka huko Likoni huko mwisho. Ni kumaanisha mheshimiwa uko na watu. Mimi najua kilichotuma leo uvunjiwe. Kuna mkutano tulifanya na wewe maandamano kwa gavana ofisini, na ukatangaza wewe kwamba utasimama pamoja na mimi kuendelea kutetea watu wa Kisauni. Lakini nataka kukuambia kwa kuwa uliamua kuichukua njia iliyo sawa, mimi na watu wote wa Kisauni, nyinyi watu wa Kisauni hamsimami na Mheshimiwa Kai? Ni wangapi wanasema watasimama na Kai katika vita hivi vya kutetea wananchi? Nataka kuwashauri hata viongozi wengine walio nje ya Kenya ama mahali popote, ukipewa nyadhifa ya kumsaidia mwananchi maskini, simama kwa haki iliyo ya Mwenyezi Mungu. Na jambo hili mimi ningeomba Sisi waheshimiwa wote tulio hapa, ningeomba tukitoka hapa lazima tuende katika kituo cha polisi ambapo haramia huyu aliposhikwa, na malani manye tukatana na malani mone, nataka kumjua huyu mtu ni muone. Na wananchi msitumike. Raundi hii mlipigia ma MCA ambayo wameamua kukaa mashinani na nyinyi. Hawa viongozi tabia zao, hawa viongozi wanakaa Nyali, halafu wanatumia sisi mwili wa hao waheshimiwa wenu waogope, wawaondokee, na nyinyi museme kwamba waheshimiwa wameenda. Mtakubali waheshimiwa waende Nyali?
Hatukubali.
Ni wangapi wanasema watamlinda Mheshimiwa Kai? Mimi na Mheshimiwa Kai pamoja na ma MCA wote wa Kisauni tumeamua kama ni kufa tutakufa na nyinyi wananchi tukiwatetea haki zenu. Kwa hayo machache, asanteni na Mungu awabariki.
Mimi ni kama vile mmeelezewa kwamba ni Mheshimiwa Morgan, na kwanza ninapeana shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa Junda kwa huu mwelekeo mmechukua kuweza kuprotect mheshimiwa mliyemchagua, na ninasema asanteni sana na Mungu awabariki. Pili, napeana shukrani kwanza kwa sisi waheshimiwa ambao tuliweza kupata hili jambo kuhusu mwenzetu Mheshimiwa Kai kwamba amevamiwa, na tukachukua hii solidarity ya kufika ili kuona, na hivi sasa tumeita media ili tuangazie hili jambo. Mimi nasisitiza jambo hili kwamba sisi waheshimiwa mlituchagua wananchi, na tutasimama na nyinyi, tutakufa na nyinyi kwa hali na mali. Na mimi nasisitiza tena, mikutano ambayo tunaiweka kuhusu mambo ya ardhi, ardhi si issue ya leo, ya jana wala juzi. Wacha hili jambo lisiwe PR na hatutalinyamazia. Kila MCA aliyechaguliwa hapa Mombasa anatetea haki ya mwananchi wake, ili at least kila mmoja akipata hati miliki ana uwezo wa kujisaidia.
Thank you.
Kwa hivyo tafadhalini wananchi, vile mlivyochukua hatua kumprotect mheshimiwa, basi mtulinde na mtuweze kutusaidia ili tuweze kusukuma hili gurudumu la uongozi kama vile mlivyotuchagua. Mimi nashukuru sana pia kwa ujao wenu, ninashukuru pia waheshimiwa wenza kwa kufika. Hii inaonyesha upendo mkubwa sana. Tafadhalini, hatutauziwa uoga. Ile haki wacha iende haki, na lazima tutetee haki kwa wananchi waliotuchagua.
Thank you.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa kuja kwenu, na na matumaini kwamba tutajua ukweli. Ikiwa ni kutumwa, alitumwa, tutajua, na lazima wananchi wajue kwamba ametumwa na nani.
Asante.
Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, na hata kuna wengine ambao wameingia saa hii ambao hata wengine siwezi kuwataja majina, lakini inaonyesha ishara ya kwamba hii Mombasa ni moja. Sisi hatutaki ukabila, na tulisema anayekaa Mombasa ni kabila moja. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu hizi kabila zote zimekuwa represented Kenya, wako hapa.
Exactly.
Kwa nini mtu mmoja awe condemned? So kila mmoja aliyechaguliwa afanye kazi yake, na ikiwa kuna mwana sasa ambaye ametumika kwa ajili ya hili tendo, asubiri 2027. Kila mmoja na uhuru wa kusimama mashinani na kuomba kura kwa wananchi, si ni kweli? Kwa wakati watupatie muda sisi waheshimiwa. Asanteni sana na nashukuru pia media kwa kufika kwenu. Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Wacha mama ongea. Wacha mama ongea. Ongea mama.
Alafu Maimuna pia.
Senior.
Ongea.
Asante sana media kwa kufika hapa.
Ongea.
Sisi tumefika hapa tumehuzunishwa na hiki kitendo ambacho kimetendeka kwa Mheshimiwa Kai. Ni kijana mdogo, ni kijana tunamkuza pale assembly kama kijana wetu, na hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kuchukua uhai wa mtu, hata kwa Biblia, hata kwa Quran. Kama kuna makosa, kuna sheria ingechukua mkondo wake, achukuliwe hatua, mambo yaangaliwe, mwenye makosa aonekane. Kwa hivyo tumekuja kusimama kidete na solidarity na mheshimiwa mwenzetu na kumpa Mungu shukurani kwa kumuokoa kutoka kwa maneno makubwa ambayo yangetendeka kwake na kwa familia yake. Na sisi kama MCAs tutasimama in solidarity na yeye na sote pamoja, kwa sababu na kazi nayo lazima tutaifanya. Kama ni oversight na lazima pia tutaifanya. Na mimi kama mama ninawasihi vijana, jamani, msitumike vibaya. Fanya kazi yenu, ishi vizuri pamoja na wenzenu.
Musitumike vibaya ili mje kuumiza wenzenu ama mwambiwe mheshimiwa fulani ni mbaya. Hapana, kuna sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo Mheshimiwa Kai, tuko pamoja na Mungu atazidi kukulinda, na wananchi si wamesema mtamlinda mheshimiwa wenu. Asante sana.
Mimi hamjambo. Mimi kwanza ningependa kusema ya kwamba poleni kwa Wanajunda. Poleni kwa Wanajunda. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Huyu ni macho yenu, mlimtuma kule aweze kuwakilisha. Na hili jambo ambalo limetaka kutokea hapa, Mwenyezi Mungu amwepushie nalo yeye na familia yake. Na ninawaomba watu wa Junda, mumlinde kiongozi wenu. Kila siku mimi huwa ninawaambia kwamba kiongozi ulindwa na watu wake. Kiongozi mumempatia kura, hakuhama, anaishi na nyinyi hapa. Madhara yakimfika ni hasara kwenu nyinyi. Kwa hiyo ni vizuri mumlinde, mumihami na musitumike vibaya kisiasa. Siasa ni jambo linakuja na linaisha, na sisi ni ndugu, tuishi kwa undugu. Sasa hii tushajua huyu anatafutwa. Kwa hiyo sisi tuwe ni wa kumlinda yeye, tukimuona tumsindikize, na ikiwa kuna jambo lolote ambalo walijua, usipitie kwa mtu, mtafute mwenyewe na umuelezee, kwa sababu tunasema information is power. Na nyinyi wale vijana ambao wamekuja hapa, wengine mnawajua, wengine hawamjui. Sisi tutashirikiana na Kai kuhakikisha ya kwamba mkono wa sheria umeakilishwa. Kwa sababu ya kusema hivyo, hatuwezi kuachilia. Sisi ni kina mama, mimi ni mwanamke na ninasimama. Likimfika Kai, mimi litanifika la aina gani? Kwa hiyo ni lazima tulinde viongozi wetu na ni lazima tuwaheshimu, na ikiwa kuna jambo ni watu wakae kama wapigaji kura na kiongozi wao waweze kusolve na Junda iweze kusonga mbele. Ushirikiano wenu kwa viongozi ni muhimu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu amlinde Kai na familia yake.
Balu. Balu.
Balu alafu leta.
Hamjambo.
Jambo.
Leo kumetokea jambo la kusikitisha sana. Ndugu yangu Kai ambaye ni jirani yangu hapa, mimi niko Chuda, yeye yuko Junda. Ni hii bahari tu imetugawanya, lakini ni jirani yangu. Nilivyosikia hilo tendo nilikuja haraka sana. Mimi langu nataka kuwaonya wanasiasa, na nawaambia munisikizeni, mtuvamie sisi, muache na familia hiyo. Nawaambia kina mama, watoto mwacheni kando. Kama akili zenu ni mbovu, mujaribu tena. Na nawaambia tutawajia. Lile jumba la kaunti limesimama vile vile imara. Tutatenda na kuhakikisha wananchi wanapata haki zao. Hatuendi, haturudi nyuma, gari inasonga mbele. Asanteni.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Juma Mwalimu Kambi almaarufu Letarazi. Mimi ni MCA wa Shika Adabu Ward, Likoni Sub County. Nilikuwa niko na mkutano kama chair wa environment pale bunge, lakini nilipofika pale nikasikia kwamba mheshimiwa mwenza ameweza kuvamiwa. So nikaamua niache kikao ili kuja kusimama na yeye, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na hii inaonyesha dhahiri wazi kwamba sisi kama MCAs tunahitaji security. So kama mtu amevamiwa kwake, hakuna hata gate, hakuna walinzi. So ni haki serikali kuu iweze kutupatia sisi MCAs walinzi, kwa sababu sisi ni watu kama vile vile wabunge ambao tunatetea, tuna represent wananchi wetu na tunatetea haki zetu katika eneo bunge letu. Kwa hivyo tupate security ili tuweze kusimama imara na majukumu watu wetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu amwepushe kwa kila lolote litakalomjia Mheshimiwa Kai. Shukrani.
Kwa majina naitwa Dogo Dena Kadilo, mimi ni mama. Mheshimiwa Kai ni mtoto wangu, nimemkuza kisiasa na tumemlea wenyewe. Nasikitika sana, nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa kuna kikosi kimeweza kumvamia.
Shetani ashindwe. Ikiwa tunapambana kisiasa, ni tupambane kisiasa, na tunashuku tu kuna mkutano mahali fulani umefanyika, na tunashuku kwa sababu ikiwa wewe watetea shamba, unaongea masuala ya ardhi, wewe utalengwa. Na sisi tumesema haturudi nyuma. Ichikala ni kwa hero mashamba gehu nda hero mashamba gehu. Huzamba sino hunda hero mashamba gehu. Mheshimiwa Kai na waheshimiwa wengine hapa, naona kuna kijana mmoja anaitwa Wanjibi, huyo ndo amewasha moto na ngoma itatambaa na haki ionekane. Sawa, haki ionekane. Ikiwa iwatetea ardhi, wacha tutetee ardhi. Tumeketi maskota kitambo sana. Kwa nini tunanyanyaswa mpaka mtoto anavamiwa? Mheshimiwa Kai anavamiwa na asubuhi. Tunasema tunawajua na tutazidi kuwajua, na mmoja tumemkamata, amekamatwa na maofisa wa polisi, na tunaandamana, tunaenda hapo na tunataka DCI waweze kumuhoji, tujue wametumwa na nani. Kwa sababu Kisauni ukitokeza shingo ukitaka kutetea wananchi, wewe unatumiwa majambazi. Tunawajua, hiyo ndo kazi yao. Wana wamezoea kutufinyilia, na tumesema wakati wa kufanywa mtumwa umeisha. Ndio maana waheshimiwa wetu wameamka kwa kutaka kututetea. Bechikala mnaulaga bedi nani mimi munda ulaganji kwa sababu ajili ya mabalamuka. Na nashukuru waheshimiwa wenza ambao mumefika kuja kumtetea mwenzenu, kumpa pole mwenzenu. Tunasema asanteni, mubarikiwe sana, na sisi tuko pamoja, na nataka msururu mmoja ajira mamnambaza sena. Vinalumiza kavilumiza vino. Vinalumiza sena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Pigeni makofi mama dogo.